Naam, kama unavyoona, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Kelele unazozisikia hapa au nyoka unazozisikia hapa ni mashabiki wa Runyasi mnyama Simba, mfalme wa mwituni. Basi likiwa ndio imeingia hii jambo yote unayoiona ni mashabiki ambao wanataka kuingia stade hapo Benjamin Mkapa, na baadhi ya watu ambao bado wakiwa wanazengea zengea huku wanamalizia, wengine wanakula pesa kama unavyoona mchezo wa pesa, na wengine wakiwa wako kwenye foreni kusubiri wote lengo dhamira ikiwa ni moja, kuingia na kwenda kumsapoti mnyama mfalme wa mwituni akiwa kwenye kampeni ya kuisaka nusu fainali ambayo iliyopo kwenye mikono ya mafarao wa Misri Al Ahly. Simba ana imani kubwa, Al Ahly wana imani. Mashabiki kama unavyowaona, vibe ni kubwa, kila mmoja ana imani na timu yake kwamba itaenda kumpa kile ambacho alikuwa akikisema wiki, mwezi kabla ya kuelekea katika mchezo huu. Moja katika michezo bora wao wakiita derby ya Africa, African Derby. Simba mnyama ana matumaini makubwa ya kwenda nusu fainali. Amechoka kuitwa mwaka robo, mashabiki wao wakisema hivyo, amechoka kuitwa mwaka robo. Kama unavyoona jam ni kubwa, mashabiki ni wengi, foleni ni ndefu, watu wakitaka kuingia stade hapo Benjamin Mkapa, na bado watu wanazidi kuja, na tiketi za mzunguko zimeisha tangu saa 12 ya jioni. Kwa hivi sasa kilichobaki ni kuingia kwa mashabiki, ndio kama tunavyoona ndio hatua iliyoko kwa hivi sasa. Mimi ni Isa mwana wa Mbuyu, mtoto wa Tabora, mwana wa Mabama, nilikuwa nikikuletea simulizi hii ya hali inayoendelea katika uwanja wa Stade hapo Benjamin Mkapa. Usikose, naendelea kutufuatilia katika channel yetu YouTube ya Msimbazi TV, tukikuletea kila kinachojiri katika uwanja wa Stade hapo Benjamin Mkapa. Asante.